Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya kwa bora, tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili, na hii leo tumekuja hapa kuletea somo hili zuri kabisa, somo kutokana na faida za mafuta ya ubani. Faida za mafuta ya ubani. Wengi katika watu huwa hawafahamu kama ubani una mafuta yake. Ubani una mafuta yake. Lakini kabla hujanisikiliza, nachokuomba hapo, kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, bonyeza alama subscribe hiyo. Naam, hapo kuna kikengele kibonyeze, kitakuletea alama ambayo nyeusi, weka all notification, then baada ya hapo endelea kusikiliza. Sawa eh? Ndugu yangu, mafuta haya ya ubani yana faida nyingi sana. Faida ya kwanza, mafuta ya ubani, kama ulikuwa hujui, mafuta ya ubani husaidia sana kupunguza msongo wa mawazo. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa sana msongo wa mawazo, kama anatumia kunywa mafuta haya ya ubani au atatumia kuchua katika sehemu kwa mishipa ya fahamu, basi itamsaidia sana kupunguza msongo wa mawazo, lakini pia itamsaidia sana kupunguza hisia mbaya pale anapojichua sehemu hiyo au anapotumia kuyanusa haya mafuta ya ubani, kwa sababu harufu yake ni nzuri sana, na ukiyatumia kuyanusa pia utapunguza msongo wa mawazo na hisia ambazo sio nzuri. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ya haya mafuta ya ubani ni kwamba husaidia sana kupunguza kasi ya mapigo ya moyo, hasa hasa kwa watu ambao wana pressure na kadhalika, hasa ile pressure ya kupanda, basi itasaidia sana kupunguza kasi ya mapigo ya moyo, lakini pia hupunguza msukumo wa damu na kuondosha mfadhaiko wote ule. Sawa eh? Itaondosha mfadhaiko wote ambao upo ndani ya mwili wako. Sawa. Na hii ukinusa vizuri zaidi itakusaidia sana ujihisi kwamba sio mtu mwenye mawenge mawenge, mtu ambaye mwenye kuweweseka, itakuondoshea hiyo hali. Kwa hiyo faida ya pili ya haya mafuta ya ubani husaidia kupunguza kasi ya mapigo ya moyo kwa wale watu ambao wenye pressure kupanda, basi itawasaidia sana. Faida ya tatu ya haya mafuta ya ubani husaidia sana kuongeza nguvu mwili. Sawa eh? Unapokuwa unakunywa haya mafuta ya ubani, pindi unapokuwa unakunywa tu, basi mwili wako utapata nguvu. Kama mwili wako dhaifu dhaifu, mpaka basi ingine utumie vitu vyenye kuashiria kuongeza nguvu, basi usitumie hivyo vitu, tumia hii hii tu ubani au mafuta ya ubani kuyanywa, itakusaidia kuongeza nguvu za mwili. Hii ni faida ya tatu. Faida ya nne ya mtu ambaye anatumia mafuta ya ubani, basi itamsaidia sana kupambana na aina zote za bakteria na virusi ambao wenye kushambulia mwili wake. Kwa hiyo faida za mafuta ya ubani humsaidia mtu kupunguza na kuondoa ile hali ya mtu kupata tatizo la kiharusi. Sawa eh? Faida ya tano ya huu ubani husaidia kuondosha vijidudu, sawa, katika meno, katika fizi, katika ngozi, katika mdomo au hata katika nyumba. Ukitumia kumwagia mwagia, ukatumia katika hali ambayo ya kufanya perfume, ukapulizia pulizia katika nyumba yako, basi vijidudu vyote vitaondoka. Lakini isitoshe kwa watu ambao meno yao yanakuwa na vijidudu au fizi zina vijidudu au katika ngozi yake na vijidudu, basi atumie sana hii, itamsaidia. Hii ni faida ya tano ya haya mafuta ya ubani. Faida ya sita ya mafuta ya ubani humsaidia huyo mtu mwenye kuyatumia kuyanywa haya mafuta ya ubani au maumivu mwilini. Changanya haya mafuta ya ubani kwa kuchanganya na manemane, insha Allah, then tumia katika mtindo wa kunywa, insha Allah itakusaidia. Unakunywa mafuta ya ubani, manemane unatafuna. Kunywa mafuta ya ubani, manemane unatafuna. Ni kitu kizuri sana hicho. Sawa eh? Ni dawa nzuri sana hiyo. Mtu mwenye maumivu mwilini basi atumie sana hiyo, au tumia hata mtindo wa kujichua katika viungo vyako, itakuja itakuweka sawa vizuri. Faida ya saba ya mafuta ya ubani humsaidia kama mtu huyu ana uvimbe ndani ya mwili wake au nje ya mwili wake, anapotumia kunywa, basi itamwondoshea ule uvimbe ndani ya tumbo lake au ndani ya mwili wake, na anapotumia kujichua, basi itamwondoshea uvimbe ndani ya mwili wake au ndani ya mwili wake, sawa, au nje ya mwili wake. Kwa hiyo hii ni faida nzuri sana ya nane ya haya mafuta ya ubani. Tumeelewana eh? Nadhani hiyo tulizungumzia hapo ni faida ya saba, lakini faida ya nane ya haya mafuta ya ubani huondoa bakteria waliokuwa ndani ya mwili na nje ya mwili.
Kama una bakteria ambao wapo ndani ya mwili wako au nje ya mwili, ukitumia haya mafuta ya ubani kuyanywa au kupakaa, itakusaidia sana katika hali hiyo. Faida ya tisa ya haya mafuta ya ubani, humsaidia yule mtu mwenye kutumia mafuta ya ubani kumuondolea uzee wa ngozi, ngozi ile kunyauka nyauka ule, basi ile hali itaondoa, lakini pia itamuondolea wekundu wa ngozi. Kuna watu ambao ngozi zao zinakuwa dhaifu sana pindi anapofikisha umri fulani, lakini kwa watu wengine ambao wanakuwa bado vijana, lakini ngozi zao kama wazee, watu ambao wanazeeka haraka, basi ukitumia mafuta ya ubani kupakaa na wengine wakawa wanakunywa, itakusaidia katika hali ya design hiyo, itakupa ujana ambao ulikuwa mzuri zaidi, kwa sababu ngozi yako itanawiri, ngozi yako itakuwa nzuri na hautakuwa katika hali ya uzee uzee. Hata kama ni kijana utakuwa mzinga mazuri zaidi. Faida ya 10 ya mtu ambaye anatumia haya mafuta ya ubani, humsaidia huyo mtu kumrejesha kumbukumbu katika mwili wake, katika kichwa chake, lakini pia itamsaidia kumkomaza uwezo wa kumbukumbu na akili pia. Hii faida ya ubani ambayo ni nzuri sana, hii faida ya 10. Kwa hiyo wale watu ambao wanauza kiasi kubwa na shida kupata akili, kuongeza akili, ufahamu, kumbukumbu, basi tumia mafuta ya ubani haya, tumia kunywa, mengine tumia kujichua katika sehemu zile ambazo za mishipa ya fahamu, itakusaidia sana. Lakini faida ya 11 kwa mtu ambaye anajihisi hapati usingizi mzuri, usingizi wake ni shida, apate usingizi mnono, hasa mtu ambaye amekosa usingizi, basi itamsaidia sana mtu huyo kupata amani na kupata usingizi. Tumia kunywa haya mafuta ya ubani, tumia kunusa mafuta ya ubani, tumia kujichua katika sehemu za fahamu kichwani mafuta ya ubani, utapata usingizi mzuri ambao hata hujatarajia usingizi kama ule. Tumia hizo, hacha vidonge, tumia mafuta ya ubani, yatakusaidia. Faida 12 ya haya mafuta ya ubani kwa mtu ambaye mwenye pumu, sawa, au athma, au huyo mtu maumivu ya kifua au maumivu ya mifupa na misuli, basi tumia haya mafuta ya ubani kunusa, tumia mafuta ya ubani kujichua kwa watu maumivu, insha Allah haya maradhi yatakuwa yenye kupotea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida 13 na ya mwisho, kwa mtu ambaye anajihisi huna mvuto, upendwi na watu, basi tumia haya mafuta ya ubani katika mtindo yawe ndio mafuta kwa kila siku ya kupaka. Kila siku mafuta ya kupaka ni haya mafuta ya ubani. Insha Allah utapata mvuto, watu watakupenda, watakufurahia, ingawaje hutapendwa na wote, lakini wengi katika watu watakupenda, watakufurahia na utakuwa ni mtu ambaye ni kipenzi cha watu kama ndege msese, sawa? Anapendwa na wanawake sana, lakini wewe utapendwa na kila mtu. Tumia hii mafuta ya ubani katika hadi zene hiyo, na insha Allah utakaa sawa. Mwisho ni kwamba kama bado hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe, bonyeza na kengele hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni.